Nafasi ya tatu. Mchezo wa Simba na Mwadui leo. Kabla ya mchezo huu maoni ya watu wengi waliamini utakuwa ni mchezo rahisi kwa Simba na Simba inaweza ikavuna idadi kubwa ya magoli kutokana na hali ambayo wanayo Mwadui, lakini imekuwa tofauti. Umekuwa ni mchezo mgumu sana wa Simba na wanapata ushindi finyu, tunasema wa goli 1-0.
Ya, nafikiri kikubwa ni kusema kweli, Mwadui pamoja na kupoteza walikuwa na nidhamu kubwa sana ya kucheza, ya ile nidhamu ya kiulinzi naweza kusema, kwa sababu kwanza walionekana wamekubali kuwaheshimu Simba, wakikubali kuwaacha wawe wana umiliki mkubwa wa mpira, lakini wao wakawa muda mwingi wanajaribu kuzuia zile njia za kupitisha pasi za mwisho katika eneo lao, lakini pia walionyesha kuwa na utayari wa kuwin zile bato za mtu na mtu kwa kiasi kikubwa. Walionekana kuwa na utayari sana wa kugongana tofauti hata na namna ambavyo Simba walikuwa wanacheza, kwa sababu Simba mara nyingi wanapenda kucheza zaidi kwa nafasi, lakini Mwadui wao walikuwa tayari kufika miguuni kwa wachezaji wa Simba. Nadhani kikubwa wao tunafahamu mechi hizi kubwa mara nyingi zinapotokea, mechi dhidi ya Simba, mechi dhidi ya Yanga, tunaweza kusema inakuwa kama ni sehemu ya wachezaji kutengeneza soko lao, achilia mbali Mwadui inayopambana kujipapatua kutoshuka daraja, lakini pia kwa wachezaji hii ni nafasi ya kujaribu kutengeneza soko. Angalia, kuna watu wenye experience kama akina Uhuru Suleimani ambaye tulimuona leo kwa upande wa kikosi cha Mwadui, ni aina ya wachezaji ambao William Lucian, wote ni watu ambao hawatamani pale kama itatokea jambo baya kwa Mwadui kushuka daraja, basi wao soko lao lio limeishia hapo.
William Lucian pia. Yes.
Na nafasi gani utakayotumia kutengeneza soko ni aina hii ya michezo. Kwa hiyo kwa Mwadui nadhani walijaribu kuitumia hii mechi kwa mlengo huo, na ndio maana mechi ikaonekana inakuwa tough kidogo, lakini Simba kwa sababu walikuwa ni timu ambayo ina silaha nyingi za namna ya kupata magoli, mwisho wa siku wakaweza kupata alama tatu ambazo ni muhimu sana kwa upande wao.
Mwenendo wa Mwadui inaweza ikabaki kama ambavyo tumemsikia kocha Salina Mjengwa, lakini pia uongozi wao wakiwa wanaamini bado wana nafasi ya kubaki ligi kuu.
Mjengwa.
Nafasi ya Mwadui ni finyu sana kusalia kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Namna ambavyo Mwadui wanataka kuamka, muda umeshaenda. Chochote kinaweza kikatokea kwenye football, lakini timu mbili kushuka moja kwa moja, timu mbili kucheza playoffs, hata kama Mwadui atapata nafasi ya playoff, kwa namna ambavyo wamejitengeneza, hali yao imekuwa tofauti, na hii sio kwa msimu huu, hata msimu uliopita walisalia kwenye ligi kwa mtindo wa playoffs. Nadhani msimu miwili nyuma walisalia kwenye ligi kwa mfumo wa playoffs. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukachanga karata na kuna wakati hizi karata zinaweza zikakataa, na nafikiri changamoto kubwa zaidi, licha ya kwamba ni timu ambayo inatokea kwenye mgodi, ni timu ambayo utegemei kwamba inaweza ikapitia haya ambayo wanayapitia, lakini tunarejea katika kuendesha mpira kwa mazoea. Football yetu inaenda kimazoea sana, wakati ambapo unabidi mpate watu ambao ni wasomi, upate watu ambao wana mwelekeo wa mpira, upate watu wa masoko. Kila mtu ya haya anabidi afanye kazi yake kama vile ambavyo inatakiwa, then football hii inaweza ikaenda vile ambavyo tunataka.
Unayaona mapungufu hayo kwa Mwadui mpaka unahusisha labda matokeo yake na hiyo.
Very true, very true. Yaani Mwadui binafsi moja kati ya timu ambayo nilitarajia na sio kutarajia, nimeona kabisa wanatokea kwenye eneo ambalo lina opportunity kubwa sehemu ya mgodi, hata kama mgodi hawadhamini, lakini kuna uwezekano wa kupeleka proposal kwa sababu mojawapo ya faida ya kuwa na migodi, kuwa na viwanda sehemu mliokuwepo, ni nyinyi jamii ya sehemu husika.